Bendera, nionyeshe bendera, peperusha bendera ya Simba, basi twende, peperusha bendera, nionyeshe bendera, peperusha bendera, asema tuipende Simba yetu, piga kelele.
Wewe niambie. DJ, doze doze. Doze doze.
Simba, wana Simba, wana Simba,
Bado moja ya mwisho.
wana Simba,
Hatari.
asiyeitikia mchawi. Wana Simba. Na kuna mchawi mmoja anaturekodi hapa na simu yake.
Yaani atajua wale wote waliosuku za makwalukwalo
Ndugu zangu wana Mikoroshini, leo tumekuja kuwatembelea, tumekuja kuwaona, kuwasalimia, lakini kikubwa kabisa tumekuja kupashana habari kuhusiana na jambo kubwa ambalo liko mbele yetu tarehe 25 siku ya Jumamosi kunako dimba la Benjamin Mkapa. Tarehe 25 ni mchezo wetu wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas. Na sisi Simba Sports tumedhamiria kuondoka na alama tatu katika mchezo huo. Kwetu hakuna gumu, hakuna linaloshindikana, na tunafahamu namna ya kufanya ya kuondoka na alama tatu katika michuano ya kimataifa. Tumejidhatiti kuhakikisha kwamba tunapata ushindi, tumejiandaa tupate ushindi, na insha Allah kwa ubora tuliokuwa nao, maandalizi tuliokuwa nayo, tunakwenda kupata ushindi. Lakini raha ya ushindi huu ushuhudiwe na wanasimba wengi, na hiyo ndio sababu ambayo imetufanya hii leo kuja Vingunguti Mikoroshini kwa wakali wa Mikoroshini, kuja kuwaalika na kuwaita tarehe 25. Kila mwana Simba, kila shabiki wa Simba analo jukumu la kutoka katika tawi lake na kuja Benjamin Mkapa. Kwa pamoja twende tukaandikishe ushindi. Tayari mwenyekiti anasema wameshaanza harakati za kuandikisha wanachama na mashabiki watakaokwenda uwanjani, na mpaka sasa wana kosta moja, lakini bado tunahitaji mashabiki wengi zaidi kutoka Mikoroshini, mashabiki wengi zaidi kutoka Vingunguti kuja Benjamin Mkapa kuisapoti Simba yao. Tumekuwa na huo utamaduni ambao tunataka kuuendeleza uwe tabia na yawe ndiyo maisha yetu, utamaduni wa kujaa katika michezo yetu, utamaduni wa kujaza Benjamin Mkapa. Tumeshafanya hivyo, tunafanya hivyo, tunataka kufanya hivyo. Kwa hiyo kila mwana Simba, mchezo wote unapotangazwa, lazima atambue ya kwamba analo jukumu la kwenda uwanjani. Siku chache zijazo haitakuwa lazima tena kupita kwenye matawi, itakuwa mwana Simba mwenyewe afahamu wajibu wake na kuja uwanjani. Kwenye matawi tutakuwa tunakuja tu kuja kushangilia, kuja kuonana na kuja kujuana, sio tena kuja kuhamasishana. Kwa hiyo wana Simba, tayari tumetengeneza utamaduni, na utamaduni huu tunao wajibu wa kuulinda na kuuendeleza. Kila mechi ambayo tunacheza ni wajibu wetu kwenda uwanjani, bila kuangalia mechi ni kubwa, bila kuangalia mechi ni ngumu, ili mradi mnyama anacheza, basi ni jukumu letu kama mashabiki kwenda uwanjani. Kwa hiyo leo nimekuja kualika, tumekuja kualika kwenye mchezo wetu wa tarehe 25 dhidi ya ASEC Mimosas. Tunataka kwenda kuudhihirishia umma ya kwamba sisi ni mashabiki bora. Tumepata matokeo mabaya katika mechi mbili zilizopita, tumeshakubali, yameshapita. Sasa tunaangalia zaidi yajayo mbele yetu, na Lijalo mbele yetu ni ASEC na mbele yetu ni ligi ya mabingwa Afrika. Tuna jukumu kubwa la kwenda kuchukua alama tatu mbele ya ASEC Mimosas.
Nikiwa na Simba yangu sipendi dharau. Naona najishaua sitaki shobo. Naona wanajishaua sitaki shobo. Ili hapa ili. Ili hapa ili. Ili hapa ili. Nikiwa na Simba yangu sipendi dharau. Nikiwa na Simba yangu sipendi dharau. Naona unajishaua sitaki shobo. Naona unajishaua sitaki shobo. Ili hapa ili. Ili hapa ili. Matango ni nyanya. Matango ni nyanya.
Ndugu zangu ni wa Mikoroshini, leo mambo sio mengi, na tumekuwa na ziara tangu asubuhi ya kupita katika matawi mbalimbali ya wanasimba. Tumeanzia kwa Simba, tukaenda Kidarajani, tukaenda Kichangachui, na sasa tuko Mikoroshini. Tukitoka hapa tunakwenda Simba Fans Vingunguti. Dhamira ya kufanya hivi ni kuwafikia kila wanasimba. Sisi kwetu mashabiki wote, matawi yote yana haki na nguvu sawa, na ndiyo maana kila tawi tunalitembelea, hata kama liko mbali kiasi gani, liko kichochoroni kiasi gani, ili mradi kuna wanasimba huko, sisi tunafika na kwenda kuwafanyia hamasa. Kwa hiyo wanasimba, letu ni moja tu, ajenda yetu ni moja tu, tarehe 25 tukutane Benjamin Mkapa. Tunayo nafasi ya kwenda kurekebisha yaliyotokea nyuma. Nafasi yenyewe ni kwenda kupata ushindi katika mchezo wa tarehe 25. Ni waahidi pia kwamba tarehe 25 ni siku ambayo kila mwana Simba atakwenda kufurahi. Ni siku ambayo hasira na machungu yetu yote yatakwenda kuishia hapo. Tumejiandaa kwa hilo, tuko tayari kwa hilo, na njooni Benjamin Mkapa, nye njoeni tu, furaha itakuwa ni juu yetu sisi, na kila ambaye atakuja na hasira zake ataondoka na furaha siku hiyo.
Nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Hakuna kama Simba. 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 Nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Hakuna kama Simba. Hakuna kama Simba. Hakuna kama Simba. Matango ni nyanya. Matango ni nyanya.
Ndugu zangu wa Mikoroshini, asanteni sana kwa kuja. Maandalizi yalikuwa ya muda mfupi, lakini mmeitika na mmekuja kama wote. Niseme tu asanteni sana. Sasa tunaelekea Wekundu Simba Fans hapo Vingunguti kwenda kumaliza ziara yetu. Ziara ya hamasa inaishia hapa, lakini zoezi la ununuaji wa tiketi linaendelea kama kawaida. Kama hujanunua tiketi yako, nunua tiketi yako sasa, njoo ujiandikishe kwenye tawi lako la Mikoroshini, hata kama sio mwanachama wa tawi hili, ili mradi wewe ni Simba, basi njoo ujiandikishe, tukutane uwanjani siku hiyo, twende tukatimize mipango yetu, twende tukampelekee moto ASEC Mimosas. Watu wana Simba.